Nikisema what is Pi, mnasema Pi is money. What is Pi? What is Pi? Pesa. Pi ni nini? Pi ni pesa. Sawa ndugu zanguni, yani Pi ni pesa. Popote ulipo ukiwa ukijua Pi ni pesa. Okay, mimi naitwa Mr. Banunu, natokea mkoa wa Mbeya. Ni pioneer, ni community leader wa Mbeya. Nimepewa dakika 2 nisalimie kama sio 1.5, lakini ningependa pia tukumbushane kwamba hizi ni nyakati za mwisho kwenye upande wa pioneers. Hizi ni nyakati za mwisho. Kama ni kwenye mpira tunasema hizi ni dakika za nyongeza. Kwa maana hiyo tunasisitizana tufanye yale yanayotupaswa kufanya bila kupoteza muda. Kwa mfano, sasa tupo kipindi cha mwishoni. Kwa hiyo tunapaswa kulinda akaunti zetu kama tulivyoshauriwa na viongozi waliopita, shukrani kwao. Pia tunapaswa kuingia kwenye akaunti zetu mara kwa mara kufanya ukaguzi. Angalau huo unajua kulogin akaunti, huo unaelewa namna ya kufanya transaction, huo unaelewa baadhi ya vitu vidogo vidogo kama pioneers ambavyo vinakufanya uvijue. Sio pioneers amjui kufanya vitu kwenye akaunti zenu, amjui passphrase, haujui namna gani unatuma miamala na kupokea, haujui namna gani unauza bidhaa na kununua. Sasa wewe utakuwa ni pioneer kweli ndugu yangu? Utakuwa tajiri? Kitu ambacho si kweli. Utakuwa unaonekana ni mtu ambaye unacheza. Ndio nyinyi ambao tunasema mtapoteza pai zenu, pia mtakufa kwa presha mwisho wa siku, kwa sababu inatakiwa uelewe namna ya kuishi na akaunti yako. Kipindi cha mwisho, timu ya mpira inatakiwa itawale mchezo kwa ajili ya kulinda dakika ili imalize mchezo salama. Sasa sio wewe unaongoza magoli mawili au pia unaiacha timu pinzani ambayo unaiongoza magoli yenyewe ndio itawale mchezo. Mwisho wa siku utapoteza mchezo, watarudisha magoli, watafanya comeback yani. Sawa ndugu zanguni. What is Pi? Pi is money. What is Pi? What is Pi? All the way from Mbeya, naitwa Mr. Banunu. Naamini wapo hapa ambao tumetoka pamoja Mbeya, wenye asili ya Mbeya. Salamu kwenu jamani. Na wasalimu wana Mbeya, wanawasalimia. Bwana Yesu apie, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Malizia namba.
Namba ya simu kwa nyinyi ambao mimi ni community leader wa Mbeya, nimetumwa na wana Mbeya tuje tuwasalimie, tubadilishane mawazo. Namba ya simu ni 0654 110 620. Nitataja moja moja. 07 0654 moja, sita, okay, no. 110, yani 110, alafu 620. Nirudie. Okay, sawa.
Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Jamani mnaniangusha, mjachangamka. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Niliyesimama mbele yenu naitwa John Nestori, ni kiongozi wa Kigoma. Yani miguu yangu hapa nimetumwa na wanapai wa Kigoma, ndio maana niko hapa. Sawa. Kwanza kabisa naipenda nchi yangu, nawapenda nyinyi nyote mlioko hapa. Nina ujumbe mmoja tu. Baada ya Open Mainnet, ninaomba kila pioneer awe na discipline katika fedha na tuongeze upendo kwenye mioyo yetu, kwa sababu nimeona wengi sana matajiri wakishapata pesa wanawadharau watu na kuwanyanyapaa. Yaani wewe una gari kubwa unataka kumgonge mwenye gari ndogo. Hapana, hatuishi hivyo. Hatuishi hivyo. Tuwe na nidhamu na pesa na tuendelee kuwa na upendo na watu. Baada ya kuwa tumepata hizo pesa, basi tujifunze kuwa na utiifu zaidi na zaidi. Nawapenda sana watu wa Kigoma, wanawasalimia. Asanteni sana. Namba za simu 0752, tayari nimeshaandika 0752 552277. Narudia kwa mara ya mwisho 0752 552277. Asanteni sana. Hiyo namba inapatikana WhatsApp na kwa mawasiliano ya kawaida. Mungu awe pamoja nasi.
Pai, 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 pai. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Mbarikiwe sana. Asante. Vivyo hivyo mmenipata. Kwa majina naitwa Mr. Peter Kandonga, natokea mpakani kabisa mwa mji wa Zambia na Tanzania. Kule Tunduma wangapi wamefika? Wanapai wangapi wamefika? Asante. Lakini ninavyoenda kumalizia na kiongozi wangu Wile Kasekwa pale alipo, naomba simame. Wile Kasekwa kiongozi yuko pale nyuma. Asante sana. Sisi tumewakilisha mkoa wa Songwe. Karibuni sana Songwe, mpakani kabisa pale Tunduma. Karibuni. Kwa jina naitwa Peter Kandonga na yule anaitwa Wile Kasekwa, lakini nitaje namba zangu haraka: 0757 468 117. Hizi namba zinapatikana WhatsApp, tupo katika magrupu mbalimbali. Karibuni, tuepuke kiburi jamani, baada ya kupata mali ambayo tunaitegemea. Serikali yetu tuijali, lakini na jamii kwa ujumla, tukaijenge Tanzania yetu mpya. 0757 468 117. Lakini nitataja na kiongozi Wile ambayo ni 0758 05 75 76. Karibuni Songwe, karibuni Tunduma. Asante.
Makofi mengi, makofi mengi. Kikamanda zaidi nimkaribishe kiongozi hapa tafadhali, karibu kutoka nchi ile nyingine.
Asante sana. Habari za mchana kwanza. Kiongozi samahani, naomba hapo nikusawazishe, usiseme nchi nyingine, watu wakaja wakafikiria nimekuja na passport hapa wakati nimetumia ID tu kusafiri. Mimi nimetoka Zanzibar, kwa majina naitwa kiongozi Warith Imani Muhammad. Nimekuja hapa, najua wengi wenu mlitegemea kumuona kiongozi kutoka katika visiwa vya Zanzibar, kiongozi Khudhey, lakini kutokana na pirika za kiserikali zimembana kushindwa kufika hapa. Mimi napenda niwakaribishe kwanza kwamba na sisi tunategemea tutakuwa na event yetu 2 weeks ambazo zinafuata, itakuwa ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024. Hii ni funga mwaka, kwa hiyo itakuwa ni event ya kipekee. Kwa wale ambao watakapata wasa na nafasi, tunawakaribisha sana waje, lakini kwa ambao watatengwa na nafasi na kazi zitakuwa nyingi, basi wasikose kusubscribe kupitia YouTube channel ya Khudhey. Tutakuwa tuko live kupitia YouTube channel yetu. Mimi nina jambo moja tu ambalo napenda niliwafikishe hapa kwamba tujitahidini kila mmoja wetu awe ni muhanga wa hii project. Bila kuwa muhanga wa hii project hatuwezi kufanikiwa. Mfano mzuri, mimi juzi tu nilikuwa nasumbuliwa na jino, lakini nilipokuwa naipenda hii shughuli nimeamua kwenda kulingoa ili isije likaniuma hapa jino nikashindwa kuendelea na hivyo. Kwa hiyo nimengoa jino kabisa na kulifata ili kuona kwamba ni jambo la muhimu zaidi. Baada ya open mainnet, kila jino nitalitafutia mswaki wake tena wa dhahabu. Haya, asanteni sana. Naomba nimpe kiongozi anayefuata ili awasalimie. Naomba nitaje namba zangu. Namba 0779 0779 90 40 10. 0779 90 40 10. Namba nyingine, kwa sababu matajiri huwa hawawi na namba moja. Namba nyingine 0656 68 83 39. Nyingine ukiona hiyo haipatikani, pengine na secretary hiyo. Nyingine 0760 482 082. Jina Warith Imani Muhammad. Tigo 0656 68 83 39.
Brother, mimi Zanzibar nitakuja tarehe 24. Tarajia kupata mgeni. Okay, nimkaribishe brother hapa tafadhali, karibu sana.
Pai mane mane pai. Mbona mko kinyonge sana? Nataka mchukue feeling kama ndo open mainnet imefika.
Kwa hiyo sasa kama anasema Pi money money Pi, mtu anasema Pi. Hata mgeni uliomkaribisha hapa akiona sasa huyu ameniambia tunakuja kwenye Pi na Pi ni pesa, sasa kama ana Pi money money Pi. Kwa hapa kuna pesa kweli? Maana watu wengi wanapenda waone kwamba watu wana shauku freshi au nini, ndo wanapata ile amsha amsha. Sasa embu muonyeshe uliomkaribisha kwamba wewe ni bilionea au trilionea. Navyosema Pi money money Pi, onyesha msisimko kama ndo open mainnet imefika. Pi money money Pi. Pi money money Pi. Kule nyuma jamani, Pi money money Pi. Asanteni sana. Mimi nimetokea Arusha. Naitwa Mr. Kimaro. Naiwakilisha Arusha, Chugastan. Chugastan ndo nawakilisha huko. Nafikiri wananiona huko. Sasa wanapai, mimi ningeongea kwa uchache kwa sababu ya muda. Ningependa kuwasaidia watu fulani ambao wamenifuata. Mimi nasaidia watu wote, iwe Dar es Salaam, Morogoro, wapi, yani mikoa yote wananitafuta na shida fulani 1 2 3. Lakini kuna shida fulani ambayo wengi, yani anakuuliza huyu hujakaa hata siku moja, anakuuliza mwingine shida ile ile ambayo alishakwisha kuuliza mtu mwingine. Kuna mtu amesema nimemaliza checklist yote, lakini kile kipengele namba 9 kimekuwa rangi ya chungwa. Wengi wana hiyo tatizo. Anasema Pi zangu hazija migrate. Hebu kiongozi niambie nimekosea wapi? Wengi sana hawajui wanakokosea kwenye hiko kipengele. Kwa nini unapata rangi ya chungwa kwenye kipengele namba 9? Pi hazija migrate na ulishafanya KYC vizuri na iko passed. Kwa nini basi pale unakwama? Basi labda niwafungue kidogo hapo. Watu wengi wanavoanza kujisajili kwenye Pi, unakuta kipengele simu ambayo alitumia kufungulia Pi siku aliyojiunga, lakini baadaye hatumii ile simu. Unakuta labda iliibiwa, kuharibika au ilipata matatizo mengine. Sasa ananunua simu nyingine, ana login account pale. Kitendo kile kinafanyisha system ile application ya Pi kuripoti kule kwamba huyu bwana amebadilisha simu. Kitendo hicho pia ndo kinaweza kikakuzuia wewe kufanya migration kwa muda. Na core team wengi wanaandika maoni yao kwenye support portal kule kwamba nina matatizo 1 2 3. Sasa wamelifanyiaje marekebisho? Wanakuletea kitu kinaitwa liveness check, ambapo ile umemaliza kumaini tu hivi inakuletea ka mkono kama kameshika simu kwa mbele hivi. Nafikiri wengi wameona hiyo. Sasa pale unapofanya liveness check inakuambia angalia juu, pembeni, pembeni, huku na huku chini, kama jinsi ulivyofanya KYC mara ya kwanza. Nafikiri wengi mmepitia hiyo kitu. Sasa jitahidini kufanya liveness check, hata haijalishi imekuja mara 10, mara 20, maana wengine anakuambia mimi nishafanya liveness check, mbona Pi hazija migrate? Kwa hiyo kwenye hicho kipengele nafikiri nimewasaidia wengi. Liveness check ndo kitu ambacho kitakutoa pale kwenye namba 9 iliyokuwa rangi ya machungwa, na unajitahidi kumaini kwa wakati. Nafikiri nimewasaidia kwa hilo moja tu, lakini nafikiri mnasemaje kwa hilo? Wengi wana hilo tatizo sana. Anasema jamani, open mainnet ndo mwezi mmoja umebaki ndo naachwa kweli? Yaani mwingine amekuja hata hapa kwenye mkutano kwa sababu anaona anaachwa. Pi zangu hazija migrate, alafu naambiwa hii ni pesa, inakuwaje sasa nabaki? Lakini kama ulizingatia yote ambayo core team walitoa, sidhani kama utaachwa. Wote tutaenda. Haijalishi open mainnet itafika, lakini Pi zako wewe ndo mgeni au zimesha migrate, lakini tutafika wote. Cha msingi ni kuzingatia. Pi Pi mane mane pi. Feeling ya open minded jamani. Pi mane mane pi. Pi mane mane pi. Asante, naitwa Mr. Kimaro. Namba ya simu, kuna wale wanasema Mr. Kimaro huko Arusha, mimi nina mtu wangu. Na mtu wangu aisee huku vipi KYC, japo muda umeshaisha. Nitaangalia namna ya kumsaidia. Nataja namba watu wa Arusha. Unakuta mtu ana pioneer Arusha, sasa kumsaidia Arusha na yeye yuko Dar es Salaam au yuko Morogoro au sehemu nyingine inakuwa ni ngumu. Nataja namba ya simu, kama una mtu wa Arusha nitamwelekeza namna ya kumsaidia changamoto yake, lakini asilimia kubwa napenda kutumia message. Ila ukipiga simu naweza nikakuchelewesha, lakini kwenye biashara naofanya angalau message. Tuma tu message, nitaona, nitakujibu. Kama nitashindwa kukusaidia nitakupa njia mbadala. Namba ya simu naomba nitaje. 0765 0765 33 74 31 mwisho. 0765 33 74 31. Asante, nafikiri wale wenye uhitaji wa hiyo namba wamesha rekodi. Pi mane mane pi. Pi mane mane pi.
Asante sana, tumpige makofi mengi kwake tafadhali. Sasa nataka nimkaribishe mwamba mwingine, tumwimbie mwamba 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 huo, mwamba mwamba huo. Asante sana. Dakika mbili tafadhali, Mr. Bugasti, karibu.
Hello? Hello? Pi Money? Pi Money? Okay, mimi sitopoteza muda mwingi sana jamani, mimi nawakilisha mkoa wa Morogoro, Master Aboji au mwalimu aliyestaafu bila pension. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwenu nyote kwa kuhudhuria darasa la leo. Naamini mmejifunza vitu vingi sana, lakini kazi iliyoko kwetu sisi ni kwenda kuwa wahubiri. Kiongozi amezungumza vizuri sana kwamba jamani, kuwa pioneer ni kusafisha nini? Msitu, ili watu wengine wanaokuja huko nyuma wapate kuenjoy. Kama ambavyo leo Nyerere amefanya kazi kubwa kuikomboa nchi yetu, au sio jamani? Leo hii tuna enjoy sisi, yeye hayupo. Ni kweli si kweli eh? Au la, labda viongozi wote waliopita wamefanya vitu vingi vizuri ambavyo leo hii tunavifurahia, lakini wao pengine katika upeo wa macho yetu hawapo. Kwa hiyo kuwa pioneer maana yake lazima uvae uhalisia kwamba bila wewe. Kuna mtu mmoja alitoa statement moja, alisema kwamba dunia inakusubiri wewe ufanye mabadiliko, kwamba kama sio wewe tuambie ni nani, au sivyo? Na kama sio leo tuambie ni lini, au sio jamani? Kwa hiyo tuna vitu viwili kwamba kama sio mimi ni nani, au sivyo? Hiyo namba moja. Namba mbili kwamba kama sio leo ni lini? Sio habari za kwamba subiri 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 subiri. No, you have to do. Yani wewe ndio unatakiwa ufanye na ni leo. Yani wewe ndio unatakiwa ufanye na ni lini? Ni leo. Sio mtu mwingine. Yani maana yake ni kwamba wewe hapo ndio unaenda kukata utepe au mnyororo wa umaskini kati ya uzao wako na uzao, yani uzao uliopita na uzao unaokuja. Sasa usitamani wewe leo hii mwanao ndo aje astruggle ili akate. Kwa sababu jukumu unalo wewe. Na ni lini? Leo. Halo? Kwa hiyo make sure kila mmoja anasimama pale alipo ili kuweza kukata mnyororo wa umaskini. No matter the age. Kuna mtu mwingine anajiona mimi na miaka 70 sijui 60, anaona kama amechelewa. No. Katika mafanikio hayana kuwahi wala kuchelewa. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Ana uwezo kufuta changamoto zako zote akakusaulisha kama ulishapitia msoto wa kutosha ndani ya miaka yako hii mitatu tu. Yaani ukala bata hadi ukachanganyikiwa yani.
Baada ya hapo tukutane Dubai. Osha begi, andaa nini? Osha begi, andaa nini? Osha begi, andaa nini? See you where? Asante sana, asante sana.
Asante sana kiongozi kutoka Morogoro. Basi nimkaribishe tena kiongozi hapa tafadhali, karibu baba.
Pai pai pai. Ni kuto kuwachelewesha kwa sababu muda umeenda sana. Sitakuwa muongeaji sana, nitaongea kwa vitendo. Niliyesimama hapa mbele yenu, hiki kikao nahudhuria leo ni mara ya tatu. Mkutano wangu wa kwanza ulikuwa tarehe 7 mwezi Januari 2021 na ulisimamiwa na huyu bwana Abdalla, ambao wanapitia changamoto mbalimbali, maneno mengi wanatwishwa, lakini mafanikio ya kujulikana kwa Pi yanatokana na hawa viongozi. Kikao cha pili nilishiriki Lamada nikitokea Moshi. Kile kikao cha Lamada ndicho kilichoenda kusababisha hawa mabwana kukutana na uongozi wa benki na kuanza kuinteract na benki. Na kama watu mmesahau, katika kile kikao ule mkusanyiko wetu ilibidi tuchangishane kumsafirisha. Kuna mbunge mmoja hivi, yeye ni mwana IT mzuri sana, anafahamu sana mambo haya ya Bitcoin, mpaka aliwahi kutamka kwamba, akasema kwamba kama serikali ingekuwa na intelligence ya kiuchumi walikuwa waishauri serikali mwaka 2016 tungetumia bilioni 1 kununua Bitcoin, halafu tungekuja kuziuza wakati imepanda iliyofikia dola 60,000, tungepata trilioni 90, tunge offset deni la taifa na tungebaki na change. Lakini tatizo kubwa ambalo linatokea, utakuta mara nyingi serikali iko nyuma ya wananchi, na msije mkategemea hata siku moja kwamba serikali itatangulia, isipokuwa wananchi ndio wenye taarifa. Na ndio maana hata bajeti ya juzi, mnakumbuka waziri alisema kwamba atatengeneza mifumo ya kuanza kukusanya kodi kwenye hizi cryptocurrency. Sasa kama wangekuwa waamini, wangesema watakusanya kodi. Lakini nitoe rai yangu kwa serikali, kama kuna mshiriki yote wa serikali, mimi masikitiko yangu, wanasema wanajua kukusanya kodi, lakini hawatoi elimu. Kama wangekuwa wanatoa elimu, yani kama si wengine tulikuwa tuna mamlaka, mimi ningeshawishi angalau kila mkoa, yani kila mkoa kupatikane na watu milioni moja milioni moja, wakamaini Pi mbili mbili, tungeenda kueradicate poverty. Lakini kwa sababu tunakosa ushirikishwaji wa serikali na government, ndio maana kuna changamoto kama hizo. Labda lingine tena niwakumbushe pia, wakati Mama Samia anazindua Benki Kuu ya Mwanza, watu hawafuatilii. Mama Samia alizungumza maneno mawili mageni, na kuna neno moja kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulitamka, hata ulimi ulitaka kuvunjika. Hilo neno linatamkwa cryptocurrency. Unaelewa? Alizungumza cryptocurrency technology na akazungumza blockchain. Ndio dunia inakoenda. Unajua blockchain imebeba mambo mengi, hata mahakamani sasa hivi inafungwa system za blockchain. Ikifungwa system ya blockchain, hata jaji, kwa mfano kesi imesikilizwa leo, hana mamlaka ya kuja kubadilisha kile kilichosikilizwa leo. Kwa hiyo hii teknolojia inakuja na mambo mengi. Nije kuwashukuru, nikisimama hapa kwa niaba ya wana Kilimanjaro, wana Kilimanjaro ndio wamenituma, Lakini sisi Kilimanjaro, nataka kusema katika watu wanafanya barter trade nyingi, mimi nadhani hata Kilimanjaro tuko mbele. Kwa nini nawaambia hivyo? Nawaambia hivyo, kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Masawe. Yule Dr. Masawe kwa kweli amekuja kutuboost, kwa sababu yule dokta amejitolea, anapokea malipo ya kutoa sumu kwa Pi na anakupima kwa Pi. Unaelewa? Watu wengi tuna matatizo ya kiafya. Kwa hiyo baada ya mazungumzo yangu kuna vipeperushi hapa nitavigawa. Mtu yoyote anataka kujua afya yake ambaye Pi zake zimemigrate, aondoke usiku, ashuke pale stendi, kuna simu hapa, afanye arrangement na Dr. Masawe, apime vipimo, atapima afya yake, atatolewa sumu, jioni anapanda gari anarudi Dar es Salaam. Ilishawahi kutokea kuna watu wa Dar es Salaam wakaniambia kwamba huyo dokta kwa nini usimlete Dar es Salaam? Nikasema siwezi kumleta Dar es Salaam kwa sababu hata sisi wenyewe bado tunamuhitaji. Unaelewa? Na yeye katika kufanya majaribio amenipa baadhi ya dawa, kama moja mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo ninayo. Huyo mtu kama Pi zake zimemigrate, QR code yake nimekuja nayo. Na hapo matako, yani hiyo itawapa vile vile elimu kwamba ukiwa na QR code unaweza ukafanya muamala sehemu yoyote hata Dar es Salaam ukamfikia Moshi. Kwa hiyo kuna dawa special kwa mtu mwenye changamoto ya kisukari na changamoto zingine zingine, lakini ya kisukari huyo mtu atakayetumia nadhani atakuwa shuhuda wa nyinyi wote. Unaelewa? Kwa hiyo Dr. Kimaro ametuheshimisha mkoa wa Kilimanjaro. Na kingine, kutoka shambani kwangu nimeleta embe, nitaziuza kwa Pi. Hizi nitaziuza mwenyewe, lakini haya madawa nitawapa QR code, mtamlipa Dr. Masawe, na kuna vipeperushi hapa vya kutosha. Wale watakaokuwa wako tayari nitawapa hivi vipeperushi muweze kuwasiliana na Dr. Masawe. Baada ya kusema hivyo, pai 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 pai.
Asante. Namba.
Okay. Namba yangu kwanza naitwa Hunter Fuime. Namba ya simu 0 7 1 3 60 16 5 5. Asanteni sana.
Asante sana. Namba ya dokta, namba ya dokta ipo kwenye kipeperushi hapa. Pai mane mane pai. Pai mane mane pai. Mambo yanazidi kunoga. Ninawashukuru sana wawakilishi kutoka mikoa mbalimbali pamoja na viongozi. Kwa sasa hivi napenda kumleta mgeni rasmi wetu, kamanda, kwa dakika moja tafadhali naomba uitumie dakika moja hiyo. Aha, karibu.
Ya, uzuri wa kamanda ni kamanda. Kamanda ni kuongoza njia. Naomba mnikubalie mambo mawili. Jambo la kwanza, wewe mtu wa mwisho unasikia kule au niongeze sauti? Nimesema naomba mnikubalie mambo mawili. Jambo la kwanza, watoa mada wa leo na viongozi wote wa shughuli za leo chini ya Bwana Abdalla bin Juma, tuwakubalie kuwaita makamanda kuanzia leo. Mnasemaje? Jambo la pili, Kwa niaba yenu, maana kamanda ni kuongoza njia, hao makamanda wameongoza njia mpaka tufikia tulipofikia. Kwa niaba yenu ni wakabidhi hawa makamanda wote vitabu 22 kulingana na namba iliyopewa kama shukurani zetu kwao kwa haya walioyafanya na wanaoendelea kuyafanya. Mnasemaje kuhusu hilo? Mwisho, yale mashaka yaliyokuwepo nyuma kuhusu utendaji na ufanisi wa viongozi wetu iwe historia katika maana kama wapo miongoni mwetu, basi leo ni mwisho, tunafungua ukurasa mpya kuelekea katika mambo mazuri yanayokuja kama tulivyothibitishiwa na ndugu yetu Masha. Masha ana moyo wa kitajiri, lakini makamanda hawa akina Luambano wametuasa swala la usalama lipo mikononi mwetu. Tuache tamaa na tusiwe tunazibua masikio kwa watu ambao tuna mashaka nao. Lakini usalama, usalama, usalama umesisitizwa na watoa mada wetu. Ukilegeza usalama, kwa sababu usalama ni jukumu la kila mmoja wetu. Sasa wewe unao wajibu wa kulinda pai zako. Tumeelezwa kwa maneno rahisi sana, lakini pia masikitiko yameonekana kwamba licha ya kwamba sisi ni mabilionea tujao, itasikitisha sana kuona wengine wanakataa ubilionea kwa sababu ya tamaa. Achana na tamaa, wasikilize viongozi, tutafanikiwa. Baada ya kusema hayo machache, niseme tu na mimi napatikana kwa namba zifuatazo, na bahati mbaya hizi namba huwa sizirudii: 0713496770. Muwe na siku nzuri.
Tupige makofi mengi kamanda. Pai mane mane pai. Asante sana, asante sana. Kwa kumalizia, naomba nimkaribishe kiongozi kutoka Iringa, lakini pia ninasikia kuna kiongozi kutoka Ruvuma. Kama yupo tafadhali, naomba ufike hapa, na kuna watu wanakuhitaji sana huko Ruvuma wapate msaada. Tafadhali kiongozi, karibu kwa dakika moja, nikuombe dakika moja kwa haraka, dakika moja.
Pai mane mane pai. Mimi nataka nikupe vitu vitatu uondoke navyo. Vitatu tu. Ukiweza kuandika andika, usipoweza achana navyo. Tutakutana baada ya open minute, meza ya mazungumzo, nitakudai pai mbili nikusaidie. Linda, tunza, heshimu nafasi yako. Umepewa fursa ambayo ni adhimu, haijawahi kutokea. Iwe kimaandiko, iwe kikuruani, iwe kivyovyote. Linda, tunza, heshimu nafasi yako. Asante.
Asante sana kutoka Ruvuma, tafadhali naomba uzungumze watu.
Pai pai pai. Pai pai pai. Ninaitwa Bernard Lucas Mbawala kutoka Manispaa ya Songea, nikimwakilisha kiongozi wangu wa Ruvuma ambaye ana udhuru kidogo wa kuweza kuhudhuria. Kimsingi nitataja mwishoni. Kimsingi amenituma ni catch kila kitu ambacho kinazungumzwa hapa kusudi tukatengeneze kongamano letu kama hili kule Ruvuma, chini ya ushirikiano wa Mr. Luambano kuhakikisha pai zetu zinakuwa salama. 0715 617 567. Mimi sio kamanda, narudia. 0715 617 567. Bernard Lucas Mbawala.